Taifa, come here. Show me number one there. Where's number one?
Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number 10.
Is she correct? Well done, well done for Muzdaifa.
Well done, well done, sure.
Keep it up. Time for boy. Okay, count number one up to 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, baby, is he correct? Well done, well done for Buka.
Well done, well done, sure.
Na maendeleo ya kituo chetu, tulikuwa na watoto wachache, lakini kadri ya muda unavyoendelea ongezeko la watoto linakuwa ni kubwa zaidi. Tunashukuru kwamba maendeleo yamekuwa ni mazuri, wazazi wameitikia tuletea watoto hapa. Pia tumeboresha vyumba vyao wanavyosomea watoto, tumevisafisha kwa rangi, tumewawekea vifaa vya michezo, tumewafungia mabembea na michezo mbalimbali ambayo ilikuwa haipo ila tumeifunga. Kwa hiyo tunashukuru wazazi, mzidi kuleta watoto wenu hapa. Hata mtoto aliyoko mbali, madereva wako tunaongea nao, wanamfikisha mtoto kwa wakati. Kwa hiyo tunatoa huduma mbalimbali za masomo, michezo na hata tabia ya mtoto tunaweza tukamshape vizuri akawa mtoto mzuri kadri anavyopata malezi hapa kwetu. Tunatumia mbinu mbalimbali za ufundishaji. Kwa mfano, kwa darasa hili la bebi tuna zana mbalimbali ambazo hata hapa store tunazo, lakini na darasani kwao huwa tunawawekea watoto kuwafundisha. Zana kama hii hapa, naweza nikamwelekeza mtoto matumizi yake kwamba atatumia katika ujifunzaji wa kuendesha. Pia zana kama hii nitamwambia inaitwa aeroplane, na anapoiona hata mamake akienda naye uwanja wa ndege ataiona ndege inavyopaa juu. Pia tuna zana kama hizi, tumechora umbo la samaki. Kwa hiyo mtoto tunamwelekeza, anaona samaki alivyo, hata nyumbani akimuona anatumia tu. Pia kwa darasa hili hilo la bebi tuna zana kama hizi, mtoto anajifunza. Hii inatoa sauti, betri imeisha, ila nikiweka hapa inatoa sauti, inaimba labda A B C. Kwa hiyo mtoto anatumia hizi zana halisi. Na pia tuna michezo ambayo huwa tunawafanyia darasani, wanarukaruka kwa ajili ya afya yao, anacheza michezo mbalimbali na akiunganisha na hizi zana, basi ukuaji wake anakuwa kimwili na kiakili. Kwa hizi zana zinaendelea kuibua ubongo wake, kunasa vitu tofauti kadri ya malezi yanavyoendelea. Kwa upande wa serikali, mimi nashukuru kwamba wameweza kututambua, maana wametupa usajili wa vituo vyetu. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hapa nilipo tunashirikiana na watu wa manispaa, huwa wanapita kutoa maelekezo juu ya malezi haya ya watoto. Kwa hiyo sisi tunawaomba zaidi wazidi kutupa kipaumbele, mfano katika hizi zana mbalimbali wakiwa wanatuwezesha kila kituo, kwa sababu sisi tunatoa huduma kwa jamii. Watoto wanavyolelewa hapa ni tofauti na mtoto akiwa mtaani kule anazurula, anaimba nyimbo za disco tu kwa sababu amezisikia, lakini akiwa hapa darasani vitu atakavyosikia ni kama hivi ambao wazazi tunawaonyesha. Zana atakazotumia ni hizi, lakini sio kule barabarani atasikia muziki ya tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba serikali watujali, kila kituo watuwezeshe, kwa sababu watoto tunawalea ni mazingira tofauti, wengine wazazi wana uwezo, wengine uwezo wao mdogo. Kwa hiyo ukimwambia niletee zana hii ya mtoto anashindwa. Basi manispaa wakituwezesha kupata zana hizi nyingi, tutazidi kuwalea watoto vizuri na kupata kizazi kizuri kwa siku za mbele.